Kiulizo time, ladies and gentlemen, leo niko Nairobi, Kenya, ladies and gentlemen. Swali langu ni moja tu kwa Wakenya, najiuliza kuhusiana na parents na wazazi. Wote mnajua ndiko hicho hicho, parents na wazazi ni kitu hicho hicho kimoja, na Wakenya wanaongea Kiswahili na Kiingereza. Kumekuwa na wimbi la vijana wengi kujiingiza kwenye tabia mbaya za kuvuta madawa ya kulevya na mabangi. Mtu anayevuta hayo mabangi na madawa ya kulevya anaweza gombani hata na parents wake mbele ya wazazi. Unafikiri hiyo ni kwa nini?
Kutokuwa na kazi, watu kuwa I mean, poverty imekuwa ya hali ya juu katika nchi ya Kenya.
Na ni kweli kwamba watu wanao wenye tabia za kuvuta hiyo madawa ya kulevya na bangi anaweza agombane na parents wake mbele ya wazazi?
Kunawezekana kwa sababu hiyo bangi ndio inachangia.
Anajikuta anagombana hata na parents wake, si ndio, mbele ya wazazi?
Ya.
Mtu anayevuta bangi au madawa anaweza gombana na hata na parents wake mbele ya wazazi. Hii ni kweli?
Hiyo ni ukweli.
Kweli?
Eh, ni ukweli.
Na unafikiri ni kwa nini?
Ni kwa sababu wazazi, malezi ya wazazi imerudi chini.